Wewe ni baraka kwa wengine, wewe ni main entrance. Hata kama uko na pikipiki na wengine wameweka pale, wamekuwa ndio wanaonwa, wewe ni main entrance. Hata iwe ni mandazi unayoyauza, wewe ni main entrance. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema mimi Makena, usinitaje, jitaje. Wewe wacha kunitaja. Sasa na mtu anasema
Hauitwi Makena, mimi ndiye Makena. Angalia mtu mwambie jiite jina lako.
Jiite jina lako.
Angalia mtu mwambie jiite jina lako.
Jiite jina lako.
Inua mikono. Oh, shakalabalaba tererere. Sijui kuna watu hapa kibali ilikuwa imetoroka, na kuombea kile ambacho utafanya ni kuomba na utakuwa mtu ambaye anajulikana. Sema mimi Makena,
Mimi
ninapokea kibali kila kona nitakayoenda, aliyekuwa ameniinukia aondolewe, aondolewe, Naomba uzunguke, angalia vile nafanya ndio ufanye.
ninapokea kibali kila kona nitakayoenda, aliyekuwa ameniinukia aondolewe, aondolewe.
Aondolewe,
Aondolewe, aondolewe, aondolewe, aondolewe,
Mara ya kwanza.
Aondolewe, aondolewe.
Haleluya! Angalia mtu mpatie fe, mwambie atakayejaribu kukulaani amelaaniwa. Atakayejaribu kukuitania umemuitania kwa Jehova. Sema wanyamazishwe. Mara ya kwanza. Pili. Tatu. Nne. Tano. Sita. Saba. Salimia mtu mwambie kuna watu nangojea kwa maisha yangu. Mwambie hivyo. Sikiza. Mimi Kawira walitoa dhabihu Sunday. I think last tukianza mwaka. Yule amemwajiri akaniletea shopping hapa, mtoto wake akanitumia bao. Nikaambia Mungu hivi, hawa watu ni kunijaribu, wananijaribu waone Mungu wangu. Nikaomba jana, yani walikuwa wananiambia vile walikuwa wanataka kutoka, walitumiwa customer, sijui where is Kawira, wakanunuliwa vitu za over 270,000. Yani mtu mmoja tu. Angalia mtu mwambie utetomeroka mtu kama yani tumiwa kamoja. Moja pekee.
Praise the Lord. Praise the Lord. Inua mikono yako, sema mwaka wa 2022. Baraka wa pesa. Beba mifuko yangu. Anza kuingiza pesa katika mifuko. Anza kuingiza pesa katika mifuko. Hata kama huna mfuko, hanga yako, akaunti yako ninaindaishia baraka katika mwaka wa 2022. Favor ilocate akaunti yako, ufanye yale mambo ambayo unataka kufanya. Hawa wanadamu, wanaume kwa wanawake, ninatangaza kuanzia leo hii, pokea favor. Favor inakufanya watu wakiwa wamekuchukia wanaanza kukupenda. Favor inafanya watu wakiwa wameongea kinyume na wewe wanaanza kukutafuta. Ninatangaza leo hii, kapokee favor ya Bwana, inyamazishe adui zako, inyamazishe wanaokimbizana na wewe. Hey, pokea favor ya Bwana. Wekelea mkono kwa kichwa. Kuna watu wanatembea na kukataliwa. Mtu anakuja anashika mali yako, Anaondoka anaenda kwa mwingine. Ninatangaza chochote kilicho chako kitakuwa na ladha. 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 Anza kunenea hiyo unauza, hiyo unafanya. Kuna kijana niliombea akiwa pale inaitwa Pumwani. Huyo kijana akaniambia, mimi pastor nikija naonanga wengine wakiuza stock yao, lakini mimi hapa siuzi. Nikamwambia ni ladha yako ilitolewa. Kuanzia sasa huyo ako hata hapa kanisani. Leo hii ladha ilipenda vitu zake. Anza kudai kwa duka yako kuwe na ladha ya vitu zako. Sio kuwa wewe unauza lakini umebaki na chumvi. Hakuna kitu kingine umeweka katika hiyo kazi. Hey, iwe ni katika gari, iwe ni katika duka, iwe ni katika kibanda, iwe ni katika kazi yako. Anza kudai ladha, ladha ya Jehova kwa wanaoenda kuitwa na Bwana kumtumikia Bwana. Ninawaombea ladha ya kusikika, watu watamani kuwasikiza, watu wapewe masikio ya kuwasikiza katika jina la Yesu. Inua mikono yako. Shalale belegara riande Tunisia laba. Kuna kijana yuko hapa, sauti ya Mungu inasema wewe ndio unategemewa katika familia, na mwaka huu hauishi pasipo surprise ya Jehova. Kuna surprise Jehova anakuletea ya financial favor. Wengine mtauliza, nilifanya hii kazi na pesa mingi lakini sikukaukiwa. Mnaotarajia kujenga, mnaotarajia magari, mnaotarajia huduma, mnaotarajia watoto. Kuna mama naona anapokea nguvu ya kuzaa, aliyetukanwa akaambiwa hawezi zaa. Ninafungua hilo tumbo, ninafungua hilo tumbo katika jina la Yesu. Hiyo ugonjwa iondoke. Kila mwanadamu jiombee kile kilicho chako kinene, hata kama hujui kuomba, wewe taja main entrance. Customer wakija watakuta mimi ndiye mlango wa baraka zao. Main entrance. May Jehovah give you main entrance in the mighty name of Jesus. Ukisikia ni wewe unanenewa, ukitoa dhabihu yako unaambia Mungu, wacha niwe main entrance. Hata kama Mungu kuna watu walioko mbele yangu, nipate kibali ya kukutana na wema wako Jehova. Hey, oh, kuna watu nasikia ulimwengu wa giza ulikuwa umewabeza, kazi zimeondokewa. Leo hii natangaza hautafungiwa nyumba ya kazi wala nyumba yako. Bwana analeta furaha katika mwaka huu. Favor of the Lord, favor of the Lord, kupendelewa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Watu wanakulilia Bwana. Igoro ya maundu mothe we Ngai wekaga. Thank you Jesus. Wale wanawekelea dhabihu, unaweka ukiwa na maneno, usiweke bure. Weka ukitaja jambo. Thank you Jesus. We modo. Hiyo sadaka unawekelea kwa madhabahu, tafadhali usiwekelee ukiondoka ovyo ovyo. Unataja jambo. Ikiwa ni dhabihu ya kibali, unahitaja kibali. Ikiwa ni kuwe main entrance ya baraka, sema, and Jehovah will touch you. Jesus is giving you grace. He is touching you on Jehovah. Kuna watu wamekutafuta. Ikiwa kuna jambo nataka lifike mwisho, iwe ni kunyanyaswa, iwe ni kuteswa, Jehovah is touching your life. May you become a main entrance katika maisha yako. Hey! Thank you, Jesus. Baba, hii ni dhabihu initetee, nikawe main entrance ya baraka. Ikitajwa magari niwe nayo, ikitajwa manyumba niwe nayo, Thank you Jesus. Tujaa kuna vitu ambazo Jehova anasema kupitia mtoto Goodwill, kuna vitu huko umefanya, utafanya. Hako na malaika ambaye ni malaika wa kujipata akiitwa tajiri aliye na haki, sio tajiri wa kuinamia miungu ingine. Hapana, kuna baraka zinaandamana na Goodwill ambazo watu wakipatana na yeye watakuwa watu wa kufurahia kuwa amekuwa hardworking na ako na neema ya pesa. Goodwill mahali alipo aombe wakiwa wamewekelewa mikono, kwa sababu malaika wa Bwana anasema anafungua kipaji chake. Jesus. Listen. Kuna mtu amewekelea mikono katika madhabahu na sauti ya Mungu inasema ulikuwa unasikia kutapika, hiyo roho imeondoka. Kuna mtu wa pili, sauti ya Mungu inasema kuna deliverance inahitajika katika familia yenu, watu wakiinuka wanarudishwa nyuma, hiyo roho inaondoka sasa, hiyo roho inaondoka katika jina la Yesu. Kuna mtu ameombea mume wake, Jehova amesema ameondoa hiyo ugonjwa, hakuna kansa in Jesus name. Tuinue mikono yetu zote, nataka sasa kuwapa furaha. Thank you Jesus. Tuinue mikono, unainua mikono ukiwa umeifanya hivi. Tuko karibu kumaliza ibada, ibaki na ibada ya tatu. Inua mikono yako. Tafadhali naomba kwa wale ambao wanataka kutoa, imefika mwisho. Usikuje, tunataka kuomba tafadhali. Tunataka kuomba, inua mikono yako tu ukaifanya hivi. Deuteronomy 28. Tusomee Deuteronomy 28 mtumishi. 28 verse 5 mpaka 13. Na wewe kaa tu umeinua mikono yako na unataja kile unataka katika mwaka. Tuliambiwa na Mungu katika kanisa hii kutatokelezea matajiri wa pesa ambao kujenga haitakuwa shida, kununua magari haitakuwa shida. Kama saizi nina gari tatu ambazo zinaningojea nizifanyie dedication. Inua mikono yako tusomee 28. Hizi ziwekelee katika bag na uziombee mambo mawili. Tusomee 28.
Litabarikiwa kapu lako
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
utabarikiwa uingiapo na utokapo.
Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa na utokapo.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Haleluya. Inua mikono yako sasa na uiambie haya maneno. Sasa wewe ndio unahitaji mikono yako. Unaiambia hayo maneno, yarudie mtumishi wa Mungu, yarudie.
Litabarikiwa kapu lako.
Sema litabarikiwa kapu langu.
Litabarikiwa kapu langu.
Litabarikiwa kapu langu.
Litabarikiwa kapu.
Kama uko na kapu, kapu lako ni mifuko yako. Kapu yako ni ile ndoo yako ya kuweka ukitazama. Kwa wale ambao ni waendeshaji wa magari, kapu lao liko katika mifuko ya jacket, kama ni kwa troli, kama ni wa pikipiki. Yani kapu lenu mnajua mahali mnawekanga pesa. Wengine ni kwa account baada ya siku. Ehe, rudia.
Litabarikiwa kapu lako.
Sema litabarikiwa kapu langu mimi Makena.
Litabarikiwa kapu langu mimi Christopher.
Sijakusikia ukisema jina lako.
Litabarikiwa kapu langu mimi Christopher.
Nitabarikiwa niingiapo
Nitabarikiwa niingiapo
katika kazi yangu,
katika kazi yangu,
na nitabarikiwa na nitokapo.
Na nitabarikiwa nitokapo.
Anza kuingia. Nitabarikiwa niingiapo,
Nitabarikiwa niingiapo.
nitabarikiwa na nitokapo. Taja hiyo heri unakaa, ikiwa ni Eastleigh, ikiwa ni Githurai, ikiwa ni Pipeline, ikiwa ni Umoja, ikiwa ni Meru, ikiwa ni Mombasa, ikiwa ni Katirizia la Balaganda. Nitabarikiwa kwa Michael, nitabarikiwa niingiapo na nitokapo, Endelea.
Na chombo chako cha kukandia unga
Na chombo changu cha kukandia unga.
utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako
Bwana atawafanya adui zangu wainukao juu yangu ama kinyume na mimi Makena wapigwe mbele yangu.
wainukao juu yako
Inua mikono yako, fanya hivi, sema adui wa kazi yangu, wa maisha yangu, wa ndoa yangu, wa watoto wangu, anyoroshwe, anyoroshwe, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Patia mtu afanye mwambie, na hao adui nimewaondokea sasa. Wapokee kiboko cha Bwana, wapokee kiboko cha Jehova kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Angalia mtu mwambie, atakayejaribu kukutesa sasa, tumemtesa kwa anga. Atakayekuletea pesa fake ili wewe uwe na hasara, na hiyo mikono yake itetemeke kwa jina la Yesu Kristo. Atakayejaribu kukuangusha haanguke akiwa wa kwanza, na wanaongojea kaburi lako wakufe wakiwa wa kwanza. Wanaongojea vile utaaibika, waaibike wakiwa wa kwanza. Kuanzia sasa, pokea furaha ya Yesu. Angalia mtu mwambie, sasa ninaenda kukuombea adui zako wabadilike ama wanyoroshwe. Tulisema tuko katika ibada ya kubarikisha kona nne za kazi yako, so tunaanza na kona 1 ambayo tulianza nayo. Ilikuwa pande gani? Pande hii. Tuteremshe macho yetu na mikono yetu pande hii. So ikiwa ni siku ya pili kwa siku zile tunaenda hii pande tunaitumia ni kama ile pale unaweka kazi, pale unafanyia kazi. Kumbuka nimehesabiwa, watu wameniambia vile wameinuka hii wiki kwa sababu ya hayo maombi. Wewe kama uamini maombi, Jehova akusaidie kuamini. Sema, ewe pande ile iliyo yangu,
Iliyo yangu,
bidii ya mikono, kama uliitoa ewe mchawi wa maisha yangu, wewe ambaye unatamani pale niliko, kuanzia sasa katika hii kona ninapokea kurejeshewa bidii ya kufanya kazi, na nikifanya kazi kibali nifikie.
bidii ya mikono itoa, wewe mchawi wa maisha yangu, wewe ambaye unanitamani pahali niko sasa, katika hili kona ninapokea kurejeshewa bidii ya kufanya kazi, kibali nifikie, ewe bidii njoo kwangu,
Ewe bidii, njoo kwangu, ingia kazini mapema, ingia kwangu, roho wa furaha njoo.
ingia kwangu, roho wa furaha njoo kwangu.
Ndaisha kile unasikia kilikuwa kimekosa bidii, iwe ni kulala late, ndaisha, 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 iwe ni kulipwa late, kataana nayo. Hata kama umeajiriwa na unalipa vile haifai, kataa. Ambia Mungu, ninaomba niwe mtu ambaye sina madeni na watu, na watu hawana madeni yangu mimi, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza nipokee bidii ya kufanya kazi yako kwa jina la Yesu Kristo. Bidii, watu watumane kwangu, niwe isemekane eti Makena huwa na bidii ya kumtafuta Mungu. Baba, kwa sababu hii ndio huduma uliniitia, mume wangu apokee bidii ya kufanya kazi. Twende pande ingine. Hii ni pande ambayo watu wamekudharau sana, wanasikianga jina lako ba Usimba, wanasikia eti wewe uko na kazi, wanasikia vibaya. Wakisikia eti wewe unafaa kuwa mtu ana possess magari, vitu, wanasema kale akawezi. Sema, enyi adui wa kuendelea kwangu,
Kuendelea
kuanzia leo hii nimeanza na overtaking speed.
hii
Ninapokea speed ya kuovertake chochote kilikuwa mbele yangu, kile kinachonizuilia ninakuovertake. Ninapokea power. Hiyo roho ya adui Ingine, hii ni pande ambayo watu watashangaa kama yale walikuwa kupangia hayakukupata, watashangaa, wataona bado ukiwa hai. Sema ewe kaskazini magharibi, kuanzia leo hii mipango yako kinyume na maisha yangu, kinyume na kazi yangu ilifeli kitambo. Kuanzia leo hii yale maroho yako yakurudi. Mara ya kwanza, magonjwa, uchawi, uganga, majini, aibu, dharau, shouting back to the sender. Hayo maroho ya panya, ya kaa, ya kuu, ya umbwa, ya kuku zilizochomwa ili wanimalize, wakakata vitu damu, ikamwaga damu. Kuanzia leo hii, hayo maroho back to the sender
To the sender.
in Jesus name.
In Jesus' name.
Pande ingine ni kuondokewa. Kuna watu watakuondokea, watakuondokea. Angalia mtu mwambie, hii ni pande utaondokewa. Hiyo ni pesa itaondokea, mikono ya watu wengine ikanyange kwako. Anza kuomba kile unataka kiondokewe watu wenu, iwe ni magonjwa. Sasa ikiwa ni pesa unazidai, unasema ziondoke hata kwa watu wengine.
Niondokee.
Baba, ninasikia kuna familia ambazo zina pesa mingi Bwana, lakini ni za kiiluminati, wengine wanainamia uganga. Ninaomba pesa iliyo yangu, nyota ya kazi, nyota ya pesa zangu ianze kunirejea katika jina la Yesu Kristo. Kilicho changu kianze kufika kwa mikono hii kwa jina la Yesu. Naomba kuondokea na wale watu ambao wamesimamia kuleta kizuizi. Ikiwa kuna gari inayofaa kuwa yangu inifikie katika mikono hii. Ikiwa kuna duka inafaa kuwa ya washirika wangu, watu wengine waondoke, wao wapate katika jina la Yesu Kristo. Washirika wa hili kanisa wapokee kazi. Tunakataa roho ya kukaa pasipo kazi. Tunaomba customer, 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 njoo katika ulimwengu wa roho. Tunapokea uhuru wa Bwana. Inua mikono yako, sema asante Yesu, maana adui ameniondokea.
Na niondokea.
Napokea furaha.
Pokea furaha,
Egelea mkono kwa kifua chako, sema amani, amani.
amani, amani.
Vitu zangu, nguo zangu, nikiziacha kwa kamba, nitakuwa na amani.
Vitu zangu, nguo zangu, nikiacha kwa kamba, nitakuwa na amani.
In Jesus name, amen.
Amen. Amen.
Wakati tumeomba hilo ombi, wakati tumeanza kwenda kona zote, na mnisikize kwa umakini. Kuna mtu ambaye amesikia uoga isiyo ya kawaida, na mwingine akasikia ni kama anakatwa kwa tumbo, na mwingine akasikia uchungu katika mwili, na mwingine akasikia kuna kitu inamuondokea. Please inua mkono kama umesikia one of those. Wow. Yes. Kama umesikia one of those, inua mkono. Inua mkono. Yes. 3, 4, 5, 6. Wacha nisikie ya yule wako karibu hapa na mimi. Umesikia aje?
Mi nimesikia uoga,
Uoga ukikukata na pande gani?
nimesikia tu kwa mwili yote.
Yes, kile ulikuwa umebebeshwa kimeondoka katika jina la Yesu. Nenda ukafanye kazi, pokea furaha ya Bwana sasa. Wale walikuwa wanakuendea ndio tumeachilia hiyo uoga ikawapate in Jesus name. Amen. Kuna mwingine pande ya juu? Labda umesikia kitu. Yes, umesikia aje? Ugonga mingi. Kile ulikuwa huwezi kufanya, nenda ukafanye. Nimekuachilia neema ya kujenga huu mwaka wewe. Unasikia? Unanisikia ama unisikii? Patia yeye hiyo. Nimekutuma pesa zote uende ujenge, na hiyo mafuta itakusaidia. Na kuangalia hivi naona ujenge. Sio kuja nikunyoroshe kofi ya kujenga wewe. Kofi ya, ninasikia huyu anafaa kuwa amejenga lakini amefungwa hivi. Simama hapa. Fire of the Lord, uende ujenge, na nimekutuma huu mwaka si mwingine, na kuanzia huu mwezi tunaoingia. Right now nisikie ushuhuda kupitia hayo mafuta. Kama unapatanga pesa inaenda kwingine, ili imeiachilia ikajenge. Amen. Tupigie Yesu makofi. Next.
Kuna mwingine amesikia kitu? Hiyo uoga umesikia, mimi nimesikia ni kitu imeondolewa. Then next kule. Yes, umesikia aje huo mkono umeinua? Yes. Uoga imekukata na pande gani? Right side. Nenda ukapokea pesa. Wewe ambaye unaniambia pande ya right, ulikuwa na roho ya ukipata pesa zinakuondoka katika mikono, lakini kuanzia sasa nimeachilia pesa ikakae katika mikono yako katika jina la Yesu. Si unapata pesa zinaenda na wengine. Inua mikono yako sasa, ekelea kwa uso na unyamaze. Nimekubariki mjini, nimekubariki mashambani, nimekubariki na chochote utakachoshika. Kama mtumishi wako hapa, ninatangaza hautapatwa na ugonjwa wa kulazwa hospitali, ugonjwa ambao unaweza kosesha wengine amani. Nasema hautawahi fika kwako katika jina la Yesu. Aliyekuepusha na korona, akakuepusha na kansa, akakuepusha na ukimwi, akakuepusha na allergy, na sasa na akuepusha na mauti katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Angalia ardhi, sema hewe ardhi, hakuna shimo la kaburi litakalochimbwa kwa ajili ya accident, kwa ajili ya watu kuchomeka. Mimi kaburi au ni mezi, mpaka nitawale miaka yangu na furaha kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya ondoka kwa jina la Yesu. Furaha ya Bwana imenifikia. Amen. Amen. Funga macho kidogo. Sasa kile kitakuja mbele yako ukiombee. Ukiletewa ni kazi unataka, ukiona ni customer uwaombee, ukiona wewe funga, ukiona ni mume wako. Tutasikiza unabii moja hapa na Mungu naye atatusaidia. Kile utasikia, ikiwa unasikia ni wema wa kurejeshewa nguvu za maombi, ukiombee. Baba, ninaletewa na malaika wako watu ambao wanang'ang'ana ili wachukue shamba ya mtu mmoja hapa. Ninatangaza hiyo shamba haiendi na mtu, na wewe roho wa vita ondoka katika jina la Yesu Kristo. Naomba hiyo umeniletea Mungu isione mmoja wetu hapa. Baba, ninatangaza kuna mwingine Mungu nasikia masikio yake ni kama kuna kitu inakaa ikimwasha. Hiyo roho ninaiondoa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho iondoke in Jesus name. Baba, kuna mtu amebeba ndawa ziko kwa nyumba, ni ndawa ya mara moja na mara nyingine anaenda kuitisha extra. Baba, ninatangaza hiyo saindi ya ilikuwa inataka kumwangamiza iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu ya huyu mtu alikopa mtu pesa na hajazipokea, lakini naweka yule mtu mzigo wa kupata pesa na urejesho upatikane. Baba, ninatangaza hakuna roho ya kuangusha. Baba, kamtetee. Asante kwa huyu Mungu ambaye roho wa Mungu unasema unaenda kumfanya mtu wa kutawala. Wacha aende atawale kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu mwingine anaona mama yake amuombee, na pia amekuwa akitamani amnunulie vitu kama ng'ombe, kuku na mbuzi azichunge. Huyu Mungu ninamwachililia utajiri katika jina la Yesu. Baba, tazama kwa huyu ambaye anasikia figo saindi moja inauma, anakaa anasikia uchungu saindi moja ni kama anadungwa kudungwa kama sindano. Hey! Ondoka wewe pain in Jesus name. Tazama huyu mtu Mungu ana roho wa kuhama, lakini anapopanga kupata pesa za kuhama mahali pale aende kwa nyumba kubwa inazindikana. Ninaachilia Favor of money in Jesus name. Tazama huyu mtu, Mungu, ambaye unaniletea mbele yangu, ambaye anatamani kuwa ana mtoto lakini fallopian tube zake zimekuwa na shida. Baba.